Hivi Bonita, kuna habari nimezisikia, lakini nilitamani sana niweze kuzisikia kutoka kwenye kinywa chako. Nimesikia kwamba una mahusiano na mwalimu wa shuleni kwako ambaye anaitwa Mwalimu Mkwele, ni kweli?
Ndiyo, ni kweli, mpenzi wangu anaitwa Mwalimu Kwele, ila sasa hivi nataka niachane naye nipata mpenzi mpya.
Safi sana. Kwa hiyo huyu mwalimu bwana, kwa zile mbwembwe zake zote kufuatilia fuatilia maisha ya watu, mara angalie mwanafunzi fulani anatembea na nani, mara nini, umbea wote ule na ekaeka zote zile, kumbe yeye mwenyewe ni malaya mbwa.
Ni malaya haswa. Kiufupi pale asilimia nyingi walimu wengi ni malaya. Walimu wengi wanatutongoza na wanafunzi wanakubali. Ile tukirudi mtaani wanakuwa wanoko, yaani hawataki hata kijana mmoja tusogelee.
Mm. Sawa, lakini hivi nyinyi wanafunzi mnapoamua kujihusisha kimapenzi na wanafunzi wenzenu, sijui na walimu, yaani kuna malengo mmejiwekea kwamba mara baada ya kumaliza form 4 mtakuja kuolewa, kuoana nao, yani au mnaodeti nao, au ni mnadeti tu ili mradi kusogeza siku ziende?
Hamna ahadi zozote da Aisha. Yaani tuseme pale shuleni walimu na wanafunzi wote wanatamaa. Wanafunzi wanatamani vitu vizuri kutoka kwa walimu. Wakimwona mwanafunzi mwenzetu pengine amebeba kitu fulani, wenyewe wanafunzi wanakitamani. Kwa hiyo akiutongoza mwalimu na wenyewe tunakubali. Lakini pia kuna ahadi zile za ufaulu. Sema kama mpenzi wako ni mwalimu, kisha fanya mtihani anawapa majibu na anakufaulisha. Japokuwa sio wote, ni wachache. Na kuhusu malengo, hamna malengo yoyote zaidi ya hayo niliyokutajia. Ndio maana kwa sasa nataka niachane na Mwalimu Kweli, ni date na Ibra, naamini nitapanga naye malengo mengi.
Kwao ni anaitwa Ibra, wa hapa hapa mtaani hapa mbele mbele.
Mimi hata anakokaa mimi sikujui, ila nikutana naye nikamuuliza jina lake akasema anaitwa Ibra. Mimi sijui anakokaa wala sijui anakaa mtaa gani.
Ni yani kababa kakaka, yani saizi ya kati, anaeleweki kama ni mkubwa au ni mdogo, yupo yupo tu kijana kijana hivi, si ndio?
Anapenda kuvaa vipensi.
Hey, tayari yale yale ya Amina.
Amina kaje?
Achana nayo, itakupotezea muda. Sikia basi nikwambie Bonita, mimi kwanza nimefurahi ulivyokuja, na mara nyingine endapo nikikuhitaji naomba usiache kuja, maana nahisi nitakuwa na matumizi na wewe sana hapo baadaye. Sawa?
Sawa da Aisha.
Sawa, ila kabla hujaondoka, nimependa leo nimekutana na binti mrembo kuliko wote. Kwa naomba nikupige picha nipate angalau kumbukumbu. Haya, weka pause. Badilisha. Fanya yale mapozi yale wanafanyaga wenyewe wasichana, wanafanyaga mara sio kama mnatoa kiulimi hivi kama kinyoka cha. Hebu fanya nione. Wow. Asante. Basi sawa, nikikuita naomba usisite kuja, sawa?
Sawa da Aisha.
Haya.
Haya, bye.
Haya, karibu. Ha. Mm. Huyu baba mbona kiboko? Ah. Kwa hiyo hapa anachokitaka ni mpaka huu ulimwengu unaisha, mwache mama yake tu kabisa. Maana niliwashuhudia mpaka leo hata idadi siikumbuki. Kazi ipo mwaka huu, yaani kazi ipo, na wanavyojichanganya sasa, mara huyu mchumba wangu Ibra, mara huyu mchumba wangu Mshua, yaani yapo kama mataira. Mtu mmoja tu anawapeleka hivi mputa mputa kama wenda wazimu, yaani wamefungamana, utazanaa mikundi ya mambuzi au mang'ombe yanapelekwa msululu, hata akikutana mawili mlangoni hakuna hata mwenye kujali. Anawafanya nini huyu kwani? Hapana, kwa kweli sijapata kuona. Hey.
Mwanangu, mimi nimekuita kwa hili swala zima la huyu binti, kwa hali aliyokuwa nayo, naomba tufanye juu chini, tumtafute mwenye ujauzito wake, alompa ujauzito wake, amchukue aende akalee kule. Siwezi kulea kitu ambacho mimi hakinihusu.
Taratibu mama, upo sahihi sana. Yuko wapi binti mwenyewe?
Ametoka kidogo.
Aha.
Kwani yeye ana uhakika kabisa kwamba huo ujauzito wa huyo Mshua?
Ingekuwa kama sio wa Mshua, angeniambia sio wa Mshua, lakini mwenyewe kasema kabisa ni wa Mshua.
Mama, mbona umekuwa na haraka na hayo maamuzi? Mama, wewe si ndio ulioniambia mimi kwamba umempokea binti ambaye mimi ni mdogo wangu na wewe ni mwanao kwa upande wa kwangu mimi. Kwa huruma yako aje ajistiri hapa. Inakuwaje sasa kama unabadilika mawazo? Shida nini kwani?
Shida siwezi kukaa na ujauzito ambaye mtu mwenye ujauzito wake ni adui yangu tena mkubwa. Eh? Na kana endelea kulea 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 vitu ambavyo ni vya kijinga. Naomba tufanye juu chini. Umtafute huyu Mshua aje achukue mzigo wake aondoke nao na akalee.
Basi sawa, nakuelewa mama. Lakini huyu Mshua mwenyewe si ana mke? Mimi si niliwaelekeza waje hapa na mke na mwanamke wake yule mnene mnene, umemsahau? Leo tuwapambanishe kweli? Unataka maisha mazuri ya huyu binti wa watu kweli ambaye mama, hebu jenga huruma kidogo. Hivi wanakutanaje? Yule dada alivyokuwa bonge vile, ajue kwamba mume wake amemtia binti mimba. Serious mama, tunampeleka katika mikono salama kweli?
Kwani mwanaume alipofanya hichi kitendo hakujua?
Hmm?
Huyu mwanaume huyu Mshua alivyofanya hichi kitendo kumpa ujauzito huyu binti hakujua shida itakuwa ni nini? Eh? Hakujua kama na mwanamke? Sasa alikuwa anajua kama na mwanamke? Siwezi kuvumilia Ibrahim. Hapo tumwambie tu ukweli kwamba bwana, kule kuna ujauzito wako. Wewe unakataa kwamba tusipeleke kule, kwamba unamwonea huruma yule Mshua au yule mwanamke. Kwa tufanye nini? Utaelewa wewe ile mimba?
Hapana.
Sasa naomba tufanye hichi nilichokwambia. Tumtafute Mshua, tumkabidhi yule mwanamke na alee, amtunze.
Wazo. Nani aje hapa? Mke wake ama Mshua?
Tumwite mke wake, ndio mwenye ujauzito huyu binti. Anatakiwa hapa aje Mshua.
Wewe haupatani naye yule Mshua. Nasikia siku aliyokuja hapa ulimkaripia na ukataka kumpiga. Aje tena yule yule. Hivi mimi naweza nikaenda kumshawishi kwamba wewe Mshua unaitwa kule kwa mama? Hatakubali. Ombi langu aje mke wake. Ila ongea naye kwa kutumia akili. Ili likitokea la kutokea mmalizane wenyewe.
Sasa ngoja nikwambie. Kwa hiyo nakuona mwanangu Ibra, wewe unataka ufunike funike mambo, si ndio? Sasa kama wewe unakwenda kumleta huyo mwanamke wake Mshua, mimi nafuata Mshua. Waje hapa wote.
Tafadhali mama, nakuomba sana. Niachie mimi jambo hilo. Nikazungumze na mke wake na Mshua. Kidogo mimi niko karibu naye. Kuna uwezekano wa kumwelekeza vizuri tu na wala asije hapa kwa hasira. Nitamwelekeza, nitamwambia nenda kwa mama, zungumza naye kwa utaratibu, na chochote utakachoambiwa hata kama kinakuumiza au kitakuumiza, kibebe kilivyo na usionyeshe hasira zako pale, ili muelewane na mama, mambo yawe mazuri. Usimng'ang'anie Mshua, Mshua hawezi kuja hapa hata iweje kwa sasa. Yaani Daisha, wewe unanifurahishaga sana. Yes, ni unanifurahisha na katika maisha yangu wewe ni miongoni mwa watu muhimu sana kwa sababu huwa unanifaa sana kwenye majambo yale magumu na yale rahisi.
Ya hovyo hovyo.
Yes. Sasa nina taarifa mpya ambayo natamani sana ni kuvika hiyo taarifa na wewe uivae ili uweze kwenda kuifanyia kazi. Bwana, nina jambo. Ili jambo nahitaji ukalishiriki vizuri. Tena ikiwezekana kama itakushinda kufanya wewe mwenyewe, japo na kuamini wewe ni mwigizaji mzuri sana. Ikikushinda mtafute mtaalamu wa maigizo akakufundishe jinsi ya kwenda kumuigizia mama yangu. Unatakiwa uende kule nyumbani kwa mama yangu ukaonane naye, na yeye atakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe kuhusiana na binti aliyoko pale. Kuna binti yuko pale ana ujauzito. Sasa kwa akili yake, kwa haraka haraka anaamini yule binti ametiwa mimba na Mshua. Mimi baada ya kuzungumza naye kaniambia nikutafute wewe ama nimtafute Mshua ili aende pale, aende akapewe mzigo wa ile mimba. Nikamsikiza vizuri sana, nikaamini kwamba hili jambo nisipokupanga usiende kienyeji yenyeji, ka play part yako. Utaonana naye bi mkubwa, ataongea kwa hasira, kwa jaziba, kwa romantiki, kwa kawaida, kwa kulembalemba, lakini muhimu ni kwamba yeye anahitaji yule binti aliyoko pale atoke akukabidhi. Kwa hiyo ninachokitaka mimi, ukishafika pale jilize. Unajua ile lia.
Mama, mimi nitampeleka wapi? Na zile vibration zile kama muhindi. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yaani wewe bwana wewe.
Kama muhindi fulani hivi. Yule mama ni mwingi wa huruma. Lazima atakuhurumia na lazima atakwambia basi usilie, huyu binti mwache hapa. Na sitaki uniulize huyu binti ni nani na nahusiana naye vipi. Hili ni agizo.
Mshua. Si unajua kwamba hiyo kazi ulionipa ni ngumu sana. Sasa kwa nini hutaki kuniweka wazi?
Ni sehemu ya majukumu yako.
Sawa Mshua, lakini inatakiwa nijue kwamba huyo mtu una mahusiano naye gani? Maana sio unanipa kazi mimi naenda kujihangaisha huko alafu sijui chochote kinachoendelea. Unatakiwa uniambie ukweli, kuwa mwazi basi.
Ndio maana nikakwambia hivi, kama unahisi wewe mwenyewe uwezi, mtafute mwalimu wa maigizo, waigizaji Tanzania hapo hapo.
Sawa Mshua, we tamba, lakini kama ukijua jua unanibebesha dhambi kubwa kiasi kwamba mpaka kila ninapopita mtaani nanyoshewa mimi kidole kwa ajili yako.
Mimi nikwambie tu, kwa Mungu hakuna dhambi, ila kwa waja ndo wenye kugawa dhambi. Unajua binadamu wengi wengi wametuua, washatuzika ujue. Hivi unajua hilo? Na wengi tunagaiana dhambi. Yaani kila mtu anaomba yule ana dhambi, yule ana dhambi, ila kwa Mungu sidhani kama kuna dhambi. Na ikiwepo hata kwa Mungu tunagawana, kwani si anatuona. Mimi na uhakika wewe ukichuma dhambi ya asilimia 210, mimi nitapewa kwenye 210 labda 25.
Wewe uko hapo 200 na ngapi sijui 95 huko sijui na ngapi yote ya kwangu.
Mtekelezaji.
Mengi.
Ndio. Maana toka siku ile tulivyozungumzia jambo la mjukuu wangu mpaka leo hatukuonana tena.
Ni kweli, na mimi mwenyewe ndio nilikupromise kwamba ningeweza kumleta mjukuu wako uweze kumuona, lakini kwa bahati mbaya sijaweza kulitimiza hilo kwa sababu ya majukumu ambayo yamekuwa yakinikabili.
Nilikuwa nina shida moja. Kuna kijana mmoja anaitwa Mshua. Ninamtafuta. Naomba unifanyie mpango juu chini uniletee. Kwa sababu kuna binti yangu yuko hapa. Naye Mshua amehusika kumpa ujauzito.
Sawa, ni binti yako ambaye anakufanyia kazi ama ni binti yako kwa nani?
Ni binti yangu, ni mtoto wa mume wangu, aliyekuwa mume wangu. Ina maana ni ndugu yake na Ibrahim. Waliozaliwa baba huyu, baba mmoja. Kasoro mama ni tofauti.
Sawa. Sasa huyo Mshua wewe ulikuwa unamhitaji kwa ajili ya lengo gani hasa?
Mimi nilikuwa nataka huyu binti atoke hapa aende akakae huko na huyo Mshua.
Najaribu kukuelewa mamangu, lakini pia katika kukuelewa kwangu na itafakari dunia. Maana dunia tunayokaa ina mengi sana mama. Na kwenye hili la Mshua linastaajabisha kila kukicha. Ila mimi nimeupokea ujumbe wako na nitajaribu kufanya kila jitihada kumfikishia. Nina imani tutaliweka sawa, ingawa natamani sana uheshimu kila ambacho mtoto wako anakuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Basi mama, mimi nashukuru na naomba nikuage.
Haya, karibu tena. Ila nifanyie jambo langu bwana.
Nakuhakikishia nitalifanya mamangu, sitokuangusha kwenye hili.
Nakutegemea.
Sema sasa unachotaka kusema, umekaa kimya ndo nini?
Nahitaji kukaa na wewe pamoja.
Hilo jambo haliwezekani. Haitatokea kwako wala kwa yoyote kwenye maisha yangu.
Haiwezekani kwa nini wakati wewe ni mpenzi wangu?
Yes, Modesta. Ni kweli mimi ni mpenzi wako. Lakini siwezi kuwa na maamuzi hayo unayotaka kwa sababu kila binadamu huishi na mipaka yake. Kuna kitu sikuwahi kukwambia kabla ya kujihusisha kwenye mahusiano na wewe. Na hili jambo lisikushangaze kwa sababu mara nyingi ninapoanzisha mahusiano na mwanamke yoyote, kuna dada anaitwa Aisha Bonge ama Aisha Katamba, ni lazima wasichana ambao mimi najihusisha nao wapite kwake. Hivyo wakati nimeanzisha mahusiano na wewe, sikumbuke kama ulipita kwake ama kukutanisha naye ukafahamiana naye. Ni miongoni mwa watu wangu wa karibu sana. Kwenye mambo yangu mengi huwa namuhusisha na huwa anashiriki kwa asilimia kubwa sana. Hivyo basi, ili wazo lako la wewe kutaka kuishi na mimi nyumba moja, sehemu moja, kitanda kimoja tushare nyakati zote unazotaka wewe, tunaomba ukamuhusishe yeye, alafu yeye atakupa majibu ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama ni ndio au hapana.
Sasa huyo Aisha anahusikaje hapa wakati mimi nakwambia wewe na wewe ndio mpenzi wangu?
No. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kujali utaratibu. Heshimu utaratibu wangu ambao mimi nauweka. Mfuate yeye. Anakaa mtaa wa Kinyulinyuli nyumba namba 7. Kampe oni lako ama mawazo yako. Nadhani atakuheshimu na ataheshimu maoni yako na huenda akakusikiliza, na ukirudi kwa mara nyingine ama tukionana kwa mara nyingine nitapata mrejesho kutoka kwake ambao mimi unaenda kwenye kutekeleza tu.
Ibra, nakupenda sana, ndio maana nakwambia hivi nataka kuishi na wewe. Naomba unikubalie.
Haiwezekani my dear. So umesema unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Vizuri, vizuri sana. Nataka nikwambie kitu. Upendo mkubwa kwa mpenzi wako kuna wakati kumwacha afanye kile anachojisikia yeye. Huo nao ni upendo mkubwa sana. Unashindwaje kuniacha mimi niwe na maamuzi yangu haya? Nenda kwa huyo Aisha, Aisha Katamba.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Sababu nakupenda na nakuheshimu. Tena kwa huyo Aisha ulioniambia.
Good. Toka sasa.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia. Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.